Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu nzuri ambalo nafundisha kuhusiana na aina za uchawi, na nadhani tumefikia kwenye ile season ya 8. Na kwenye hii season 7 ningependa nifundishe kuhusiana na uchawi wa manuizo. Uchawi wa manuizo ni maneno ya kiganga ama maneno ya kichawi ama maneno ya laana ambayo yale maneno yanatamkwa yakiwa na nguvu za kishetani ili kwamba yale maneno yamfunge mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manuizo yanaweza kusemwa na mganga, yakasemwa na mchawi, ama pia yakasemwa na mshirikina. Tunapoongelea kuhusiana na mshirikina, naongelea kuhusiana na mtu ambaye ameshirikishwa. Yaani sio mganga, sio mchawi, lakini ameshirikishwa kwenye maneno ayatamke kulingana na ni nini ambacho angependa kimpate mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ako mjini anaweza kuwa anafanya shughuli zake, lakini kama akipigwa na uchawi wa manuizo, hata kama atakuwa mjini, kuna uwezekano mkubwa sana yule mtu maisha yake yakaanza kubadilika kwa ubaya hata akiwa mjini. Ndio maana kuna maandiko kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 107 na mstari wa 20. Maandiko yanasema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa kwenye maangamizo yao. Yaani huyu ni Mungu anazungumza na Waisraeli. Huyu ni Mungu ambaye anazungumza kupitia kwa Daudi. Anasema ya kwamba akiona mtu ambaye yuko kwenye kuangamia, anaweza akawa akatuma neno lake na yule mtu akatoka kwenye maangamizo yake. Ukiona mtu ambaye yuko kwenye kuangamia, kuna uwezekano mkubwa sana kuna mchawi alitumia maneno ya manuizo akamfunga yule mtu, akakamata hatima yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye alipigwa na uchawi wa manuizo na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Elijah. Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa 2. Maandiko yasema hivi: ndipo Yezebeli akampelekea Elijah ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hawa. Huyu ni Jezebeli. Baada ya kuwa manabii 450 Elijah amewakata kichwa. Baada ya kuwa wale manabii wameshindwa kuwakisha moto na kuteketeza ile sandaka, kulikuwa na mashindano. Nadhani ile story watu wengi wanaielewa kwamba Elijah alitokea siku moja akasema kwamba nataka ijulikane ni Mungu gani anafaa kuabudiwa. Kama ni Baali ni sawa, lakini kama ni Mungu wa Israeli Jehova ni sawa. Elijah akawaambia manabii wa Baali watafute sandaka wa ng'ombe mmoja, lakini pia Elijah naye atafute mmoja, watengeneze madhabahu, lakini yule Mungu ambaye atajibu kwa moto, yule Mungu ambaye wakiomba atateketeza zile sandaka, ndiye ataitwa Mungu. Lakini kama itatokea kwamba kuna Mungu ambaye atashindwa kwenye haya mashindano, basi yule Mungu ataachana na yeye. Maandiko yasema ya kwamba wakaanza wale manabii wa Baali wakatengeneza madhabahu, wakaweka sandaka yao pale, wakamuomba Mungu, wakajikatakata, lakini Mungu Baali hakujibu. Lakini Elijah alipokuja akasema, akatengeneza madhabahu. Maandiko yasema alimwanga maji kwenye madhabahu, ukijua kwamba moto sio rafiki wa maji. Lakini Elijah akasema ili sasa ijulikane kwamba ni Mungu ametenda, na ili kusiwe na shaka kabisa kwamba Mungu wa Israeli ako na nguvu, Mungu Yehova ako na nguvu. Elisha akasema ya kwamba kumwangwe maji baada ya kuwa sandaka imewekwa pale, naye atamuomba Mungu. Akamuomba Mungu, maandiko yasema ya kwamba Mungu akajibu kwa moto.
Baada ya siku Elija akachukua wale manabii wa Baali 450 wote akawakata kichwa akawaua. Sasa huyu ni Jezebel anatokea baadaye, anatuma ujumbe kwa Elija, anasema Elija aende aambiwe kwamba kama sitamuua kama vile ameua manabii wa Baali. Sasa huyu ni Jezebel anatuma ule ujumbe. Ametulia kwenye ikulu, maana alikuwa ni mke wa Ahabu, mke wa mfalme. Ametulia kule, lakini anatuma neno, na ile neno baada ya kuwa amelituma, maandiko yanasema ya kwamba Elija akaingiwa na hofu, Elija akakimbia akaenda. Hajafuatwa na mtu, ni neno ambalo tu limetumwa peke yake Elija, lakini akakimbia. Maandiko yasema kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 na mstari wa 4. Hapa ni Elija sasa anaomba, anatamani kufa, na hii inatuonyesha kwamba kumbe ule uchawi wa manuizo, yale maneno ya Jezebel ambao Jezebel aliyatamka, kumbe alimpiga Elija kiasi kwamba Elija aliingiwa na roho ya mauti ndani yake. Na hii ndio inatufundisha kwamba uchawi wa mauti, uchawi wa manuizo, uchawi wa kutamka maneno unakuanga umebeba roho fulani, lakini pia unakuanga umebeba tukio kabisa. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 na mstari wa 3, maandiko yasema Elija alipoona hayo, anaona nini sasa? Ameletewa ujumbe na mjumbe, akaambiwa kwamba Jezebel anataka kukuua kwa sababu umeua manabii wa Baali. Lakini Elija, maandiko yasema kwamba alipoona hayo, aliona nini? Ina maana aliona mauti inakuja. Elija kwa sababu ni nabii, wakati ule Jezebel alipotamka maneno, akaangalia nature yale maneno, akayaangalia akaona kumbe sio maneno tu, lakini roho ya mauti ilikuwa imebebwa kwenye yale maneno. Roho ya mauti ni spirit ambayo inaweza ikaonekana na ikaenda ikafanya kazi kwa mtu, ikamua mtu, ikatamkwa kwa mdomo, lakini washangaa kwamba mtu ambaye ameamka akiwa na afya nzuri, mtu ambaye ameamka akiwa ako salama, anaenda anaingia kwenye gari, mwisho wa siku anapata ajali, anakufa. Mtu mwingine ambaye alikuwa hospitalini anaonekana ni kana kwamba afya yake sio nzuri, anaonekana kwamba ni kama amedhoofika, ukashangaa kwamba aliyekuwa hospitalini anapona, lakini mtu ambaye alikuwa na afya nzuri anarudi akiwa maiti, kwa sababu spirit ya mauti ni roho ambayo inaweza ikakaa hata kwenye kiti ama ikaingia kwenye, na ile roho sio rahisi kuitambua kama iko kwa mtu. Mtu anaweza akawa na afya nzuri, anacheka, ako na furaha, lakini kumbe yule mtu anakufa kesho. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 na mstari wa 8, maandiko yanasema kisha nikaona farasi wa kijivujivu na aliyempanda jina lake anaitwa Mauti. Kumbe mauti anaweza akapanda gari, anaweza akapanda farasi. Nyakati zile watu walikuwa wanatumia farasi katika kusafiri, lakini siku hizi watu wanatumia magari katika kusafiri. Ndio maana utaona kwamba kumbe roho ya mauti ikitamkwa kwa mtu inaweza ukaona ni maneno tu, lakini sio maneno, ni roho ya mauti. Elija kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 na mstari wa 3, maandiko yanasema alipoona hayo, aliona nini? Aliona roho ya mauti. Jezebel ametamka maneno, lakini yale maneno alikuwa amebeba mauti ili yaje kuua, ile mauti ije kumua Elija. Elija kile ambacho alikosa kufanya, alikosa kurudisha yale maneno, alikosa kufuta yale maneno, kwa sababu mi nadhani Elija ni vile alikuwa amechoka, alikuwa ameua manabii wa Baali 450. Alikuwa anakabiliana nao, na ujue kukabiliana nao haikuwa tu kimwili, lakini alikuwa anakabiliana nao kiroho. Kwa hivyo kiroho akawa amechoka, na wakati ule alipokuwa anachoka sasa, anatokea mchawi mkubwa anaitwa Jezebel, anamwambia nitakuua. Mara zingine watumishi wa Mungu wanachoka kwa sababu ile kazi ya Mungu, kwa sababu ya kupigana vita vya kiroho. Na wakati ule ndio wakati mwingine shetani anakujanga ili sasa akucharaze vizuri. Ndio wakati anatumanga yule adui ako na nguvu. Ndio wakati shetani sasa anakujanga na ile silaha ya mwisho ili amalizane na wewe. Bwana Yesu asifiwe.